Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana unatakiwa uwe makini sana na sadaka. Unisikilize. Sisi Mungu alitufundisha kwa mifano. Na ndio maana hakuna mtumishi yoyote anayetakiwa kupewa sadaka alafu asifanye chochote. Roho Mtakatifu sisi alitufundisha kwa mifano, na mke wangu alituambia, ninapomleta mtu kwako alete sadaka kwa namna yoyote, tena hujamuomba, amefanya kwa kupenda, fahamu kwamba hakuletei msaada, fahamu kwamba hajakuonea huruma, fahamu kwamba ni mimi Mungu nimemsemesha ili nikutane na yeye kupitia madhabahu yako. Kwa hiyo mtumishi sasa una kazi unapopokea ile sadaka. Kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unaomba kwa ajili ya ile sadaka. Uhakikishe kwamba Mungu anakutana na huyo mtu. Sasa watumishi mara nyingi hatufanyi hivyo maeneo tofauti tofauti. Unapokea sadaka, mtu anakuletea 10,000 hapa, au unajua nina matatizo, yani kwa kweli nimeambatanisha na sadaka yangu. Unapokea, unacheki, buku 10. Da, alafu kitimoto sijala muda mrefu, hebu kate nusu. Kumbuka mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi: hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Sadaka ina kawaida ya kwenda na moyo wa mtu. Kwa hiyo unapokula sadaka ya mtu bila kuifanyia kazi, maana yake umekula moyo wa mtu. Umekula moyo wa mtu. Fikiri namna ambavyo tunapigwa. Mama watu, bibi watu ameleta sadaka yake ina machozi, analia kwa ajili ya mtoto wake. Alafu unaipokea, unakula, hujamuombea, amekueleza shida yake, hujaomba, hujafanya chochote, unacheka tu, unafurahi, umekula, umemsahau na kumsahau, alafu Mungu unafikiri atakuchekea. Ndio maana cheki kwa nini watoto wengi sana wa watumishi wa Mungu tabia zao ni za hovyo. Sababu moja wapo ni sadaka za watu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unanielewa ninachojaribu kukuambia mtu wa Mungu? Mimi na mke wangu Mungu alitufundisha kwa mifano. Kwa mifano. Tulikuwa na shida, tumekwama mahali fulani. Alafu nikampigia simu ndugu yangu mmoja, rafiki yangu. Ambaye ndugu yangu, nimekwama mahali fulani. Tunaomba utusaidie. Tulikuwa tunahitaji kama laki na ngapi sijui. Kama laki na nusu. Unajua akaniambiaje? Akaniambia huwa anapenda kunitania, ananiita uncle. Harrison anamfahamu. Wila John. Akaniambia, ehe, umejileta mwenyewe. Akasema afadhali. Akasema sasa sikiliza mtumishi. Akasema wewe una upako ila una hela, si ndio? Alafu akasema mimi nina hela ila sina upako. Akasema sasa sikiliza, wewe si unataka hela kutoka kwangu? Sasa lazima tubadilishane. Nina jambo langu ambalo namuomba Mungu anifanyie, ambalo ndani ya muda huu haliwezi kufanikiwa. Sina hiyo hela, ila nataka Mungu anifanyie. Sasa kwa upako wako nataka uniahidi kwamba nikiachilia hii hela utaniombea mpaka hili jambo limefanikiwa. Unajua sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo na siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Mke wangu anafahamu huwa tunakuwa na masemina ya kuandaa sisi wenyewe. Hatujawahi kutumia hiyo advantage ya kutaka pesa kwa watu. Kama Mungu asipokusaidia, hakuna mwanadamu atakayekusaidia. Na hata ukipokea pesa yao, hiyo pesa itakuwa ya mtego kwenye maisha yako. Nikamwambia bwana fanya basi bwana nisaidie. Nikafikiri anatania kwa sababu tunatanianaga sana. Akaniambia niko serious, sitani. Kama uko umekwama uko kwenye huduma utalala stendi. Mimi situmi. Nihakikishie hili jambo, nihakikishie. Nikamwambia bwana wewe usimwambie Mungu wako. Akaniambia unafikiri mimi sina Mungu ninapokuambia haya? Ninaye. Ila nataka hili jambo tukubaliane. Nikasema bwana hapana bwana, fanya basi. Nikakata simu. Nikafikiri anatania. Nikawa nasubiria ikiingia message unafungua haraka haraka. Kumbe ni ya Vodacom, nunua kifurushi cha 3G. Unakasirika. Najua baadaye nimekaa pale tukaingia tena kwenye maombi na mke wangu. Mungu, hili jambo tunafanyeje? Roho Mtakatifu akatuambia mwambieni awape hiyo hela. Sasa sikutaka kuuliza mara mbili kwa nini. I said naomba unipe hiyo hela. Akaniambia taratibu. Thibitisha hili jambo. Nikamwambia sawa, tutamuomba Mungu atafanya hilo jambo. Akaniambia hapo umemaliza mjomba, na kutolea na kutumia na ya kutolea, uwe na amani kabisa. Akatuma ile hela. Tukatatua lile tatizo, anajua maisha yakaendelea. Sasa Hakuna sadaka iliyowahi kututesa na mke wangu kama ile. Yaani ukikaa tu hivi unahisi kama vile kuna mtu anakudai madeni. Yaani kuna mtu nimekula hela yake, alafu kuna kitu nilimwahidi. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi. Nikijisahaulisha mke wangu ananikumbusha, mtumishi, hebu tukumbuke na lile hitaji la yule ndugu yetu. Naamini kati ya kipindi ambacho aliishi kwa amani ndio kipindi hicho, maana tuliomba tukamwombea na mababu. Mababu mnaokamata huu mradi. I say. Lakini namshukuru, baada ya muda kama wiki 3 hivi akanipigia simu akasema, mtumishi, naomba nikupe ushuhuda. Lile jambo nililokuambia Mungu amefanya. Nikasema what? Nikasema asante Yesu. Akaniambia kuanzia leo mtindo ndo utakuwa huo huo, maana nyinyi watumishi mmezoea kula bure. Alisema hivyo hivyo. Alisema hivyo hivyo. Alafu akaongeza tena lingine, akaniambia akasema, mtumishi, nina leo lingine, kama nataka nikuongeze hela, ipo hapa hela, nikuongezee nikuletee na lingine. Akasema achana na mimi. Kwa sababu najua hili jambo lilivyonitesa. Hili jambo lilinifikirisha sana. Tukamuuliza Roho Mtakatifu na mke wangu, kwa nini uliruhusu tuchukue hela iliyo na mtego ndani yake? Si ni kama unauza maombi vile. Ni sawa sawa unamwambia mtu leta hela ili nikuombee. Hakunaga kitu kama hicho, mtu wa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine huo ni utapeli tu kwa sababu ya njanja zetu sisi watumishi. Mfundishe mtu ukweli, aujue ukweli, atatoa tu. Fanya kazi, gusa maisha ya watu, alafu uone kama Mungu na wewe hajawatumia hao watu kugusa maisha yako. Gusa maisha yao. Roho Mtakatifu akanifundisha akasema, hivi ndivyo ninavyotaka watumishi wazitendee sadaka zangu. Ndipo nikaelewa. Ndio maana sadaka zinapokuwa nyingi, maana yake ni kwamba wajibu unakuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu inabidi uingie kwenye maombi, uombe, ufunge wakati mwingine. Sio umekula vya watu. Hakunaga cha bure. Mwambie mwenzako hakunaga cha bure. Haleluya. Jina la Bwana. Unajua kwa Mungu Bwana injili ni bure, kila kitu ni bure. Yaani hamunaga kitu kama bure, hakipo. Wengi wanakoti vibaya, mmepokea bure, toeni bure. Maana yake toa bure. Hawa watu wakiona matokeo watarudisha shuhuda zao. Hiyo ndio tafsiri yake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunaelewa, ndio maana tunakuwa makini kuliko kawaida. Mke wangu ninapofundishaga maeneo au tunapotakiwa kutoa sadaka, ananiulizaga mara mbili mbili, mtumishi, umemsikia vizuri Mungu? Namwambia wewe unasemaje? Anasema mimi sijasikia, msikilize. Najuaga ni hofu tu. Alikuja binti mmoja akatuambia akasema, tulikuwa na semina, akasema mtumishi, baba yangu alimwacha mama yangu. Alafu mama yangu ana kansa ya mikono, huwa anajikuna, inafika mahali anajikuna hadi analia, hadi anaanza kung'ata kwa sababu hana namna, na baba amemwacha kwa sababu hiyo. Mama yangu hana chochote. Na mimi nahangaika kupata kazi sijapata. Akasema nimepata tempo pale kufanya kazi ya kuvolunteer rufaa. Sasa ninapewa hela ya chai. Kwenye ile hela ya chai nimetunza, imefika kiasi fulani cha pesa. Hii pesa nilitaka nimnunulie mama yangu friji. Lakini ulipokuwa unafundisha, na sikufundisha habari ya sadaka. Mke wangu anafahamu. Sikufundisha habari ya sadaka. Akaniambia akasema, ndani yangu nimesikia nitoe hiyo sadaka, lakini pia naomba msaada umuombee mama yangu. Tukatazamana na mke wangu. Wewe fikiria mtu ameteseka namna hiyo, anataka kumsaidia huyo mama anateseka na kansa. Alafu wewe unachukua hiyo hela unaenda kula tu. Fikiria. Hata ubinadamu tu. Hiyo ni roho mbaya. Haleluya. Sasa ngoja tumuulize Mungu. Sema subiri kwanza na sadaka yako tumuulize Mungu. Tukaomba, tukaomba. Mke wangu Roho Mtakatifu akatuambia chukua hiyo sadaka. Tukaichukua. Na akatuelekeza tukaifanyie nini, tuipeleke wapi. Tukachukua ile sadaka, tukapeleka tunakotakiwa kupeleka alikotuambia Roho Mtakatifu. Tukamwambia mlete mama yako kesho. Ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili tunamaliza. Akaja pale yule mama. Hanaga kawaida ya kwenda kanisani, lakini akaja siku hiyo tukaomba. Tulipoanza kuomba, na unajua sio kwa sababu tulimlenga yeye, lakini tulipoanza tu kuomba yale maombi, yule mama akaenda chini. Alipoenda chini tukaona kuna binti anakuja na kwa yule mama, tukajua ndio mama yake amemleta. Tukasogea tukamshukuru Mungu kwa ajili yake. Akaamka, mikono haiwashi tena.
Na akatueleza nini kilichotokea baada ya hapo. Huyu mtu alimsikia Mungu, mtoto alimsikia Mungu na akafanya kwa sababu amesikia ndani ya moyo wake. Sasa sisemi haya, ndio mke wangu ananiambiaga, mtumishi, kama kuna mifano mingine tunayokuwa nayo kama haina umuhimu wa kuitoa bora usitoe. Kwa sababu inawezekana kuna wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza akafikiri labda ninasema hivi ili na yeye sasa nimshawishi kwamba alete kwangu sadaka. Usifanye kosa la namna hiyo. Usitoe sadaka yako usipomsikia Mungu anakusukuma ndani yako kufanya hivyo.